Haleluya, watu wa Mungu, tunawasalimu kupitia jina la Bwana.
Amen, amen.
Siku ya leo niko na dada yangu hapa anaitwa Dada Esther Swila.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake kwa sababu mimi nilikuwa ninamuona, nilikuwa nahisi kama mdogo mdogo vile. Kumbe tuko sawa.
Amen.
Mimi namuona mdogo na ananiona mdogo.
Amen. Namshukuru Mungu kwa miili midogo.
Kumbe tumezaliwa mwaka mmoja na mwezi mmoja, tofauti ni tarehe.
Amen. Amen.
Sasa tunamshukuru Mungu kwa neema yake, naona.
Tumepishana siku tu. Ndio.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Sasa mimi leo sitahitaji kuzungumza sana.
Ndio. Ndio.
Natamani uweze kuzungumza dada, kama ambavyo Bwana ameweza kukusaidia, kwa sababu tunajua tu kabisa kwamba mimi hapa kwa upande wangu nahisi kama kusema yani kuishinda dhambi ya kujizini ilikuwa kweli vigumu, lakini haikuwa vigumu sana kwa sababu si mimi mwenyewe nimeamua kwamba naacha.
Amen. Mm. Ndio.
Tofauti na wewe ambaye pengine ulikuwa na wanaume, kwa hiyo kwanza kumwambia alo, mimi sikutaki, mimi si nini, utakuta kutakuwa na usumbufu kidogo tofauti na mimi, yani kila mtu tofauti.
Amen. Kweli kweli.
Ni kweli dhambi haina cha unafuu, ila kuna nimetumia neno hilo ili niweze kueleweka.
Ndio.
Nimekuja naye mbele yenu nikiamini kwamba ushuhuda wake unaweza ukamuimarisha mmoja, wawili, watatu.
Ndio.
Na sisi kuongea kwetu hatutafuti kundi kubwa la watu waweze kujua, yani mmoja tu, mmoja anatosha.
Amen.
Sio wengi, yani mpaka na sio mpaka kujitokeza dhahiri kutuambia mimi sijui siku ile. Maana watu wengi walikuwa na maswali kwamba hivi ukiwa ukibadilika au kaanza kufanya ibada za kikosi kazi ukabadilika vile mpaka uongee.
Ndio.
Sisi sio lazima uongee, ila tunajua kwamba kwa kuongea kwako ila tu ambayo umeweza, kuna mtu mwingine anapiga hatua.
Ndio.
Yaani vile mfano kama Desta hapa atakavyoweza kuongea, kuna mtu mwingine anasema alifuta namba alifanyaje akablock.
Amen.
Kumbe inawezekana. Basi mtu tayari pale pale amepata password.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo tunaongea hivyo kwa makusudi kabisa. Karibu dada yangu uweze kujitambulisha na kuongea mawili matatu na ushuhuda wako, na nadhani nitakuwa nakuuliza maswali moja baada ya lingine. Karibu sana.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Ninamshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo.
Ndio. Amen.
Mimi kufika tu mahali hapa namshukuru Mungu sana.
Amen.
Ninashukuru Mungu sana kwa ibada za kikosi kazi, kwa namna mimi nilivyosaidika. Nilikuwa ni mtu ambaye kuna baadhi ya tabia kuziacha ilikuwa ni kazi.
Ndio.
Yaani sawa na ile unakuta mtu unajaribu kutafuta upite wapi ufanye hivi, lakini unakuta unashindwa namna ya kufanya, kuiacha.
Kuacha. Amen.
Leo utasema nitaacha, kesho narudia tena. Yako mengi.
Ndio.
Nilikuwa ni mtu mwenye hasira sana sana sana. Nilikuwa nina hasira kiwango ambacho kuna wakati unakuta nimechukua hata simu inabonda nayo mtu, basi nachukua tu pa ninabonda nayo mtu. Hizo ni hasira. Sasa ukishafikia hiyo hatua, simu kama hii unapigia hivi mtu, basi kuna mtu unakuta muda tu unakuta yani, unatamani hata ungemshika mtu na chochote, basi ufanye tu vya kufanya.
Mbaya sana.
Lakini mimi Mungu namshukuru sana kwa ibada hizi ambazo zimeweza kunibadilisha.
Amen. Ndio.
Alafu ibada zenyewe sio kwamba mimi nilitoka nilipo nikaja hapa, hapana. Ni ibada tu za mtandaoni, YouTube.
Amen.
YouTube ndio zimenisaidia mimi nikabadilika hivi. Lakini pia nilikuwa mtu ambaye nilikuwa na kabebi.
Amen.
Kale kana sifa za baby, honey, sweet.
Sawa.
Basi mipango ya kueleweka tu nilikuwa nayo. Tumeipanga vizuri.
Ndio.
Na sio kwamba ilikuwa ni kwa mwaka mmoja, no. Ni miaka almost miaka 8. Tumedumu miaka mingi ya kutosha. Sio kwamba tulikuwa tuna ugomvi, tunagombanaga.
Sawa.
Hapana. Lakini nilipokuja kusikia injili ya Pastor Mbarikiwa, I say hakuna aliye niambia we acha hapa.
Amen.
Hamna. Nilinyoka mwenyewe. Mara nyingi wanasema mimi simu yangu hii haijaikaguliwa, lakini imeokoka yenyewe.
Amen.
Hakuna aliyewahi kunikagua. Kwa hata hivi nikiongea, hamna mtu ambaye hata pastor kwamba naweza nikamwambia kwamba pastor nilikuwa 1 2 3 mimi, akakwambia kwamba yule binti nilimsimamia nikamwambia hivi.
Sasa wewe unachokitamani hatua hiyo, yani kwamba kuna mtu anawezekana kusikia natamani aache. Wewe yani hatua ya kwanza kabisa baada ya kujua kwamba zinaa ni dhambi na nitamani kuacha muda mrefu ila sikupata nguvu ya kuacha.
Ndiyo.
Hata mimi mwenyewe nakupata hapo.
Ndio kweli.
Wakati nilikuwa nasema muda mwingine nasema, mimi niko hapa Mungu ni unichinje sirudi tena. Yaani huu ni upumbavu, yaani mimi kujizini, yaani sirudi tena.
Ndiyo.
Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wiki, mwezi,
Ndiyo.
Maji yanazidi unga tena. Kwa hiyo nadhani unaweza si kama umenipata vizuri.
Ndio.
Amen.
Mimi kwa nilivyosaidika ni kutokana na ibada ambazo nilikuwa nazisikiliza, alafu na shuhuda.
Ndio.
Of course mimi huyo dada huwa nampenda sana.
Asante.
Sio siri.
Amen.
Huyo dada nampenda.
Amen.
Alikuwa anaongea sana.
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa naangalia.
Mpaka yaani anaongea mwingine mpaka unakuta kama unacheka fulani mpaka aongee sana.
Ndio. Najiuliza, Da Sifa anaongea haya, inawezekana kweli? Mimi nikaishi maisha yaliyonyoka, inawezekana?
Ndio.
Kwa pastor alikuwa akifundisha nakuja naangalizia, Da Sifa inawezekana.
Amen. Ndio.
Ila nakumbuka kuna mahubiri nilishaisikiliza. Pastor yale mahubiri alikuwaga amekaa, ni kanisa lile dogo, alikuwaga amekaa kwenye kiti amevaa koti jeusi.
Sawa.
Sisahauji. Alikuwaga ameongea akasema ni marufuku binti kuja kukuta una namba ya vijana kwenye simu yako.
Ndio. Ehe.
Ni marufuku kuwasiliana na kijana yoyote kwenye simu yako bila idhini ya Robert.
Ndio.
Yaani yale maelezo hadi leo nakumbuka.
Ndio.
Bila idhini ya Robert unawasiliana nini? Ni marufuku wewe kusema kwamba yule kijana au binti mimi nataka nimuoe au niolewe naye, alafu siku kwa siku nakukuta na namba.
Ndio. Ehe.
Ni marufuku. Nikafikiria.
Na ile aliweka makusudi basi kwa sababu alikuta mabinti wanapita njia za panya na vijana wanaanza unakuta anatongozana tongozana kwenye simu zinaenda zinaenda zinaenda, baadaye akisema nimeshtuka sasa, vijana marufuku kumiliki namba ya binti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sababu ya aliokoa jazi pale nataka kutokea maajabu.
Na ni kweli Pastor, mimi yale maneno nilikuja nikafikiria kwa sababu mwenyewe nilikuwa na namba za vijana kwenye simu. Basi unakuta tu mtu katika kuchati chati, mnaanza tu kuchati ambaye haeleweki kwenye simu.
Sawa, ndio.
Kwa kile kitu sasa nikaanza kufikiria kwamba huyu mzee inawezekana.
Naachaje?
Basi mimi nikawa nakimbia tu, nikawa najitahidi. Yule mtu niliyekuwa naye kumwacha haikuwa kazi nyepesi.
Ndio.
Asikudanganye mtu. Kama unamwacha mtu kwa sababu na mtu, sawa. Lakini unamwacha mtu kwa sababu kuna kitu, lengo tu la Mungu.
Kimeingia ndani.
Sio kazi nyepesi.
Amen.
Yaani sio nyepesi kama unavyofikiria.
Ndio.
Basi mimi nilianza tu kumwekea baadhi ya condition kwamba hapana, mimi naomba unaponitumia message nitumie tu Esther habari ya asubuhi. Yaani vile baby baby honey sweet. Nilikuja nikamwambia mtu wa Mungu, mimi siji kuzini tena. Yaani hapa nilipo siji kuzini tena na wewe.
Amen.
Siji kuzini.
Ndio.
Akahisi namtania. Kwa sababu alikuwa ananifahamu, kwa anajua ni utani utani natania.
Sawa.
Na wakati huo namsikiliza mzee, I say, yaani natamani dada Sifa amewezaje?
Amina.
Modesta nikiona ushuhuda wake amewezaje? Kwa nini mimi nishindwe?
Ndio. Amen.
Kwa nikawa najitahidi. Zile nikaona bado hapa sifanyi kitu. Anasemaga pastor, aliyekudanganya kwamba kuoa ni kutuliza zinaa alikudanganya. Ni sana kuchukua kipande cha mkate kuziba kwenye tundu la nani la panya.
Ndio. La,
Mimi hapa nikaona hizi njia nazotumia bado tu mbele nitaanguka.
Ndio.
Kwa nikawa ninajitahidi kumwambia tu hapana, naomba kwa sababu nimekwambia siwezi kuzini. Zile honey baby nini sweet, naomba mimi usiwe unanitumia, nitumie tu habari ya asubuhi.
Amen.
Lakini bado nikaona hapana, bado hapa bado.
Ndio.
Alafu nakuja kukutana na mahubiri ya mzee anakwambia binti, kama umempenda kijana ni Mromani nini Mlutherani, nenda kanisani kwangu ni marufuku.
Mhm. Eh.
Kwa sababu ukishaolewa na ule mtu mtasumbuana.
Eh. Eh.
Mifumo tu ya ibada hapa inasumbua. Yaani mifumo yake na wewe ni tofauti, mtasumbuana.
Ndio. Kwa bahati mbaya wao wanapenda ua, hawapendi boga.
Ndio.
Anakupenda wewe Esther, hapendi mfumo uliokufanya hivyo.
Ndio.
Kwa ni moja kwa moja, yani ni automatic kabisa kwamba mkishachukuana na huyo mtashindana mbele, kwa sababu yeye amependa, amekupenda wewe, hajapenda ule mfumo.
Ni kweli. Mimi nilianza kufikiria kwanza ibada tu zenyewe za Kikosikali.
Asante. Eh.
Ibada namaliza saa 6.
Eh.
Mtu wa Mungu saa 6 usiku saa 7.
Sawa. Eh.
Mtu amelala, inawezekana. Nikasema hapana, hapa nisijidanganye.
Sawa.
Kwa nikazidi, haikuwa kazi nyepesi. Haikuwa kazi nyepesi. Yaani kiurahisi hivyo kwamba umefumuka tu.
Ndiyo. Kabla tujafika mbali, hebu nisome kwanza hiki kitabu.
Amen.
Zaburi 119 na ule mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi, jinsi gani kijana asafishe njia yake?
Ndio. Ndio. Ndio.
Jibu liko hapa kwamba ni kwa kutii akilifuata neno lako.
Ndio.
Kwa kutii, akilifuata neno la Mungu.
Ndiyo.
Jinsi gani kijana asafishe njia zake, amejiuliza niachaje hiki niachaje kile kile na kile.
Ndiyo.
Kumbe ni kwa kutii, kulitii neno la Mungu na kufuata maagizo ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Maagizo yenyewe ya Mungu hayashuki tu from nowhere, unakuta ya Mungu anashuka. Ubaya tunajifunza kwa watu na wema tunajifunza kwa watu. Hajawahi kushuka shetani akufundisha kuzini, hajawahi kushuka shetani akufundisha kutongoza, hajawahi kushuka shetani akufundisha namna za kuiba.
Amen. Amen. Amen.
Na hivyo hivyo Mungu hajawahi kushuka kufundisha namna ya kuishi na kuwapendeza watu wema na watu wa Mungu na ya kumpendeza Mungu pia.
Amen.
Kwa hivyo mema tunajifunza kwa mtu na mabaya tunajifunza kwa mtu.
Amen.
Karibu mama.
Kwa watu wa Mungu nikaa nimeendelea hivyo, lakini bado nikaona hapa yani najidanganya. Mimi nasemaga pastor, jitahidi sio mtu wa kudhulumu moyo. Yaani ilikuwa baya, jua ni baya, sema ni baya kwa ajili ya moyo wako.
Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo nikajitahidi, nikaona bado nakwama.
Amen.
Mpaka mimi pastor naingia gerezani.
Ndiyo.
Yule mtu nilikuwaga naye, ila sasa ule kuwasiliana, kuongea, kunipigia simu haikuwa kama nyuma.
Sawa.
Kwa hiyo mwenyewe hata akinipigia simu ana vya kuongea vinavyoeleweka kwamba umeamkaje, sio zile zingine zingine.
Ndiyo. Amen.
Natokaje? Nikaa nawaza natokaje? Pastor kama amefungwa. Sasa hivi Mbarikiwa amefungwa kwa sababu gani?
Ndiyo.
Mimi nimepatikana kwenye haya masumbufu. Mimi nashindwaje hapa?
Amina.
Nashindwaje? Basi ikawa tu na injili zinaendelea, wakawa narudishia yale mahubiri ya pastor aliyohubiri nyuma. Kuna siku akawa yamewekwa tu.
Amina.
Basi alikuja akagongelea misumari, karudia zile zile sentensi zake. Binti, ukishajijua umempenda kijana ambaye ni nje na dhehebu lako, nenda kule kule mwanangu, mimi sikukatazi kusali, nenda kasali kule kule kwa sababu najua madhara yake.
Ndiyo.
Nikaa nafikiria haya maneno kwa nini yamekuja, na wakati huo mimi natafuta napita wapi? Napita wapi? Amna, nikasema hapana, inawezekana.
Amen. Amen.
Nikachukua tu simu yangu nikatuma meseji yangu. Nikajitumia tu meseji yangu kwa maneno tu mazuri, mazuri, sio ya ugomvi, kwamba mazuri tu.
Asante.
Nikamtumia mtu wa Mungu kwamba mimi hapana, sina huo mpango wa kusema kuna kuolewa.
Amen. Ndiyo.
Nikaacha imani kisa kuolewa, nikasema hapana. Kwa hilo nakataa. Yaani kwa hilo nakataa.
Ndiyo.
Nina machaguo mawili, kuchagua mwanaume au imani.
Ndiyo.
Nikafikiria hapo, nikasema hapana. Haikuwa nyepesi, haikuwa kazi nyepesi.
Ndiyo.
Ilikuwa kutetemeka kwingi, kuumia kwingi, unafikiria
Na kwa wakati huo sio kwamba mzee alikataza kwamba sitaki kuolewa au nini, ila ni kwa sababu wewe mwenyewe uliona kwamba mtu huyu tulikutana kwenye mazingira gani, tumeishije, namna tulivyoishi kwenye njia za kipanya panya.
mimi mwenyewe, mimi hakuna aliyenishauri. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kusema kuona hapa itakuwa ni uongo tu.
Bado tena nilizini, tulizini zini.
Sawa. Ndiyo.
Pastor anakuambia kuzini zini, yaani kuolewa na mtu uliye zini zini naye kuna shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mimi yale nikaanza kuapply kabisa kwamba hapa ni kweli.
Ndiyo.
Hapa ni kweli. Haikuwa nyepesi, haikuwa kazi nyepesi.
Amen.
Ndio maana mara nyingi wanasema ni kazi ngumu sana, yaani inakuwaga ngumu sana kwa sababu mtu unamwacha sio kwa sababu kuna kengine pale, ni kwa sababu kwa hiyo inahitaji uelewa sahihi.
Ndiyo. Amen. Na kwa bahati mbaya shetani anakuwa ameshakuzoelesha kwenye ufahamu kwamba wewe kuishi bila mwanaume huwezi.
Alafu nakuja kukutana, ndio bado tena unakuja kukutana na maneno ya mzee anakuambia miaka inaenda binti, miaka inaenda, ikifika 45 usipoolewa usije ukasema Mbarikiwa 1 2 3.
Eh, eh. Ndiyo.
Kwa hiyo tunayapima.
Alinikataza. Ehe.
Unaanza kupima kwamba maneno mzee anasema miaka inaenda, olewaga.
Ndiyo. Eh.
Kuna wakati unakuta hamna atakaye kutafuta, unafikiria hivi.
Ndiyo. Eh.
Kwa unapima sasa. Sio kwamba mimi nilifanya yote au nilikurupuka, nilipima watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana kama ni ibada za kikosi kazi nilikuwa nimezianza muda. Sio kwamba Pastor Vingi alikuwa akiongea na nakuwa ni kama yani natamani kuelewa, ila sasa kuna kasehemu pale kale kale na kavukaje.
Amen.
Nilikuwa natafakari ili siku ya siku nisije nikamlaumu mtu.
Yaani maana yake katika kitu kikubwa ambacho kilikusaidia wewe ni kujua kwamba natakiwa niache uovu.
Ndio.
Na uovu sitauacha kwa sababu nimeolewa.
Ndio.
Nitauacha kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua.
Ndio.
Na kama ni mtu huyu nimekuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi pengine muda mrefu au nini.
Ndio. Ndio.
Na shetani hapa anakuwa anataka kukuambia kwamba wewe utamuumiza huyu mtu wa Mungu.
Yani ubinadamu, na unajua ubinadamu silopenda kutendewa.
Sijui nini. Na wanawake sisi ambavyo shetani
Yani na ukisikia na
shetani na baba wanasema wanawake walimhurumia mpaka shetani.
yani ukisikia na neno la ile pastor anaposema usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, kama ulijui utajua hata ile dhambi ile.
Eh, eh, eh.
Mimi sipendi kuumizwa, kwa nini muumize huyu? Kumbe ni dhambi.
Sawa. Ndiyo.
Dhambi ndio nayosemea. Kwa mimi kwangu haikuwa kazi nyepesi, haikuwa kazi rahisi.
Amina.
Hata yeye kunielewa haikuwa kazi nyepesi.
Mm. Ndiyo. Amen.
Kwa nikamtumia, lakini bado alihisi kama namtania.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa tu na msimamo wangu unaoeleweka katika kunijaribu kama kweli inawezekana, kweli nimeiari kwamba mimi siwezi kuzini tena.
Amen. Mm.
Alifanya hata safari kutoka Dar kafika pale, basi hata mtu wa watu.
Mm. Mm.
Tena nakumbuka siku hiyo, yaani niko kuta nasikiliza mahubiri ya pastor, ndo kipindi akili yangu ilishavurugwaga, Mbarikiwa amefungwa, mimi mwenyewe tu haya siwezi kuacha.
Mm. Mm.
Sasa kuna nafanya nini?
Mm.
Kwa akabaka na nishangae mwenyewe.
Amen.
Siku zikaenda, ikabidi tu mtu akubaliane na mfumo.
Amen.
Sijipongezi kwamba labda inawezekana ameacha kabisa kabisa.
Mm. Mm.
Sijajua anachowaza na waza nini.
Mm. Amen.
Ila mimi kwangu nafsi yangu, kwa mimi hata hapa nilipofika, rohoni ninayo amani.
Mm. Ndiyo. Mm.
Ule uovu nimeuacha.
Amen.
Kwa mtu wa Mungu kuishi, yani kuamua inawezekana.
Amen.
Unaamua
Kuishi, yani tumalizie kwa kusema hivi, kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana.
ndio inawezekana.
Tulivyo hapa na dada yangu, kila mtu ametokea kwenye eneo lake.
Ndio.
Mimi kwa sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini tamaa iliyonikunja, dada, mimi nilikuwa silali kwa muda wiki nzima.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa haikuwa muda mrefu sana, ilikuwa miaka mingi, miezi michache, lakini ilikuwa miezi ya moto.
Amen.
Yaani maji, anasema maji yalizidi unga, basi sijui maji yalikuwa, maji itakuwa ilikuwa ni dumu la maji afu kijiko cha unga, hali ilikuwa mbaya.
Amen. Amen. Ndio.
Lakini Mungu ameweza kunisaidia. Tukitoka huko tukija kwa dada yangu hapa, yeye tayari alishawahi kupatikana kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini bado Mungu ameweza kumsaidia.
Ndio.
Kwa hiyo tumalizie kusema hivi, binti au kijana, kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana.
Ndio. Inawezekana. Hata simu yako kuokoka inawezekana.
Ila simu yako inawezekana kabisa kabisa.
Mimi hamna aliyeikagua. Hamna.
Alafu hii simu sasa tunayoshutia hii ni ya 800,000 kama sikosei.
Ndio. Ndio.
Simu ya shilingi ngapi? Ni gharama kubwa. Ila kumbe ni tofautiana malengo.
Ndio.
Mimi nguo nimevaa ni muda mrefu sana.
Ndio.
Sishoni nguo kwa sababu nimeona wewe umeshona, nashona kwa sababu nimeona inahitajika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo napiga budget kwamba Daesa ameshona kitenge cha 20,000.
Ndio.
Mimi hapa kwa uchumi wangu mbona 20,000?
Ndio.
Ile haitakuwa vizuri. Ninunue tu cha 10,000.
Ndio.
Ninunue cha 10,000, maisha mengine, mambo mengine yaende. Lakini pia lengo kubwa ni kama hivi kuchukua video kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine kwamba jamani, Mungu amenisaidia hivi, Mungu amenisaidia hivi, na kwa kusema hivyo basi maisha yetu yamekuwa sadaka tu kwa ajili ya kumsaidia na kumfundisha mtu mwingine pia.
Amen.
Kwa hiyo hatuoni shida kutumia uwezo au kutumia kitu chochote kwa ajili ya kutafuta kumsaidia mtu.
Alafu kuna sehemu moja nilisahau kuongea.
Sawa.
Niliposema kwamba nilikuwa nafikiria kwamba pasta amefungwa kwa sababu ya nini, na mimi nimepatikana kwenye maisha hayo hayo ya mchakato huo huo.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka kuna siku niliendaga gerezani, yaani siku ile siji kuisahau.
Sawa.
Ni siku ambayo nilitafuta kwa chance kwa kila namna nifike gereza la Ruaha.
Mm. Mm. Amen.
Nilifika pale, tulipofika tukakutana na nje pale.
Mm.
Haya, tukaingia, kamuona pasta.
Ndiyo. Mm.
Nilipomwona tu pasta, yani nilienda kule lile jambo kuliacha, nilikuwa natafuta na achaje.
Ndiyo. Mm. Amen.
Nikasema leo nikifika pale basi ndo ujasiri wangu pale, ndo naishi pale pale.
Mm. Amen. Amen. Ndiyo.
Yani ndo nakata yani.
Mm.
Nilipofika pale nikamwona baba. Basi nikamkuta tukawa ametokea tu sehemu ya huko ameshika plate anaingia huku kwenye ile senyenge, akawa anakula, namwangalia.
Mm. Mm.
Mbarikiwa, mmefungwa Mbarikiwa.
Mm.
Na mimi nimepatikana humo humo.
Mm.
Ungefunga kanisa mimi ningepatikana wapi mwe?
Ndiyo.
Basi nikawa nafikiria pale. Alipomaliza akauliza, wewe unaitwa nani? Nikadakia.
Mm.
Yaani sio kwamba sikuelewa kama alikuwa anamuuliza mwingine, alikuwa anamuulizia Dasakina.
Mm. Mm.
Hivyo wewe nani? Nimewasahau sahau.
Mm.
Nikasema mimi Esther. Akasema a huyu.
Eh.
Kwa mimi pale kudakia kusema mimi Esther na ile kunihoji ndo pale pale nikasema yaani ndo hapa nimeshapata na nguvu moja kwa moja.
Ndiyo. Mm. Mm.
Hata alipokuwa anaongea pastor nilikuwa namwangalia sana, namwangalia sana ili nipe ujasiri sana hadi kuliamua lile jambo.
Amen. Ndiyo. Mm.
Kwa haikuwa kazi nyepesi, haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mungu tu kwa elimu za huyu Baba mwe, nasema huyu baba mwe, saluti kwake na huyu mama waliojitabisha, hata mimi Esther nikapatikana kwenye mfumo huu wa ibada.
Amen. Ndiyo. Mm.
Amen.
Muda uweze kutosha. Basi kwa leo tuishie hapo. Tuwatakie wakati mwema, neema ya Kristo Yesu iwe nanyi. Na yeyote atakayesikiza maneno haya, Mungu akupe kuweza, ikiwa tu utakuwa na utayari. Tuishie hapo.
Amen.
Amen.